You do realize this camp was closed down like 20 years ago. But I'm pretty sure the way the story goes, some woman, she went nuts, killed all these counselors, blamed them for her son's drowning. The place is called Camp Crystal Lake. Jason, he came back.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunafahamu kitu kimoja kwamba ni tarehe 13 na vile vile pia ni Ijumaa aka Friday, na kutokana na hilo nikaikumbuka movie moja ya kibabe sana inayoitwa Friday the 13th, yani Ijumaa tarehe 13. Na hii movie kiuhalisia, yani kipindi kile kwa tunaangalia kwa mara ya kwanza kabisa, yani ni movie ambayo ilitushtua fulani hivi, umeona mpaka hapo, ingawa kuna baadhi ya watu hawajaikubali hii movie, ila kwa sisi ambao tulikulia miaka 90 pamoja na ulimwengu mzima sasa umeona wa movie za Friday kuhusu jamaa huyu anaitwa Jason, tuliipenda hii movie, na kutokana na hilo sasa leo nimeamua ni introduce sasa hii movie au ulimwengu wa Jason, umeona, kwa watoto wa miaka 2000. Na kiuhalisia kuna movie nyingi sana kuhusu Jason, yani kuanzia mnamo mwaka 1980 hadi sasa. Ila kwa sisi kipindi kile tunakuwa miaka 90 tulikuwa na movie fulani za katikati hapa, ila kwa leo sasa nikaona bora sasa nielezee ile movie ya reboot ya mwaka 2009 kwa watoto wa miaka 2000, ambapo kiuhalisia hii movie ilitupa introduction fulani hivi umeona kuhusu asili ya Jason, kwa sababu ile movie ya mwaka 1980 sasa Jason alikuwepo katika ile movie, ila kiuhalisia yeye hakuwa serial killer, umeona mpaka hapo. Ile movie ya 2009 sasa ilijaribu kucombine movie ya mwaka 1980 na vile vile pia kuelezea sasa Jason alitoka wapi. Na je, sasa hii movie yetu ya mwaka 2009 ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na movie yetu inaanzia mnamo mwaka 1980, na kiuhalisia hii scene ni scene ambayo sasa ilikuwa inajaribu kutoa heshima katika movie ya kwanza kabisa ya Friday ambayo ilitoka mnamo mwaka 1980, na vile vile pia walikuwa wanajaribu kuonesha asili kabisa ya Jason, kwa nini Jason alikuwa ni muuaji, kwa nini alikuwa ni serial killer, umeona mpaka hapo. Na tunaona hapa mama yake Jason aliuawa kwa kukatwa kichwa, na kwa bahati mbaya Jason alishuhudia jinsi gani mama yake alivyouawa. Na kwa washikaji ambao hawajafanikiwa kuangalia ile movie mnamo mwaka 1980 ni kwamba sasa Jason alikuwa amezaliwa katika mazingira fulani vya ajabu, yani in short alikuwa na matatizo ya akili na vile vile pia sura yake ilikuwa sio ya kawaida. Ila kwa bahati nzuri alikuwa akiishi na mama yake mzazi huyu anaitwa Pamela. Ila kwa bahati mbaya ni kwamba sasa kila mwaka umeona watoto fulani kutoka sehemu mbalimbali wakija katika maeneo kwa ajili ya kufanya camping walikuwa wakimuonea sana huyu dogo. Ikafikia hatua maana kuna siku moja wakawa wanamchukua na kumtupa ndani ya maji. Ila kwa bahati mbaya sasa umeona baada ya kupotea mama yake mzazi akasikia kitu kimoja kwamba okay, hawa watoto watakuwa wamemuua mtoto wangu huyu anaitwa Jason. Na kwa bahati mbaya sasa umeona zaidi ya miaka 20 baadaye, umeona baada ya ile camp kufunguliwa tena, huyu mama akashikwa na hasira, akasikia kitu kimoja, hao watu ambao wanakuja hapa umeona kwa ajili ya kufanya camping ndio ambao walisababisha kifo cha mtoto wangu anaitwa Jason. Na kutokana na hilo sasa akaanza kumuua mtu mmoja baada ya mwingine. Na kwa bahati nzuri umeona katika movie yetu alifanikiwa kuuawa na huyu mdada huyu anaitwa Alice. Umeona mpaka hapo. Ila katika movie yetu ya reboot hakutupa hii story, na hii story utakuja kujua vizuri kama ulicheck ile movie ya mwaka 1980. Ila kwa bahati nzuri ni kwamba kipindi chote hicho Jason umeona alikuwa akiishi msituni peke yake, na vile vile kwa bahati mbaya alishuhudia kifo cha mama yake mzazi. Na kutokana na hilo sasa Jason akaamua sasa kutengeneza mazingira fulani hivi umeona ya kuishi maisha ya pekee, na vile vile pia alikuwa hataki mtu yoyote yule umeona kuja katika maeneo ambayo yeye alikuwa akiishi. Na kutokana na hilo mchizi yani akanaishi chini ya mandaki, akatengeneza mitego fulani vya hatari hatari, mitego fulani kama ya Dachi ambayo tumuona katika ulimwengu sasa wa Movie Predator. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia mchizi yani alikuwa na mashamba fulani hivi ya bangi umeona na vyakula mbalimbali. Na movie yetu tupeleka mbele zaidi miaka 29 baadaye, na tunaona kuna madogo fulani hivi watano waliamua kutembelea haya maeneo haya ya Crystal Lake. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya maeneo ambayo waliingia sasa ni maeneo fulani ambayo alikuwa akiishi mchizi wetu anaitwa Jason. Umeona mpaka hapo. Na tunaona kuna mchizi mmoja ambaye alikuwa ni kama nedi fulani hivi, umeona, akaanza kutoa story kwamba haya maeneo ni maeneo fulani ambayo miaka 29 iliyopita mnamo mwaka 1980 kuna mauaji yalitokea hapa. Umeona mpaka hapo. Ila alikuwa hajui kwamba haya mauaji yani umeona yalifanywa na mama yake Jason, na Jason alikuwa akiishi. Na kwa bahati mbaya tunaona hapa Jason anaanza kuua mtu mmoja baada ya mwingine, na kiuhalisia huyo mchizi jinsi alivyokuwa anaua mzee mzima, yani ilikuwa da, yani sio mchezo, yani mauaji fulani vya hatari yani, umeona mpaka hapo, yani mitego mbalimbali, mauaji fulani ya hatari hatari kinoma yani, umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati nzuri sasa umeona Katika watu wote ambao alikuwa amewaua akamwacha mtu mmoja, na mtu mmoja alikuwa ni mdada mmoja alikuwa akiitwa sasa Whitney Miller. Umeona mpaka hapo? Na huyu mdada muonekano wake umeona alikuwa akifanana sana na marehemu mama yake, na kutokana na hilo akaamini kitu kimoja kwamba akimchukua huyu mwanamke na kumuhifadhi chini ya handaki, maybe sasa atampa hamasa fulani, kwa sababu alikuwa akifanana sana na marehemu mama yake. Na wiki 6 baadaye ndo tunakutana na mchizi mmoja alikuwa akiitwa Clay Miller, na Clay Miller sasa alikuwa ni kaka wa yule aliyepotea huyu anaitwa Whitney Miller, na nafasi ya Clay Miller ilikuwa ikichezwa na mchizi mmoja hivi alikuwa akiitwa Gerard Padalecki, ambaye tumuona vizuri kabisa katika ulimwengu wa TV show moja ya kibabe inayoitwa Supernatural. Umeona mpaka hapo? Na mchizi sababu kubwa kabisa kwenda kumtafuta mdogo wake anaitwa Whitney ilikuwa ni kwamba sasa umeona mama mzazi alifariki dunia, na inavyoonekana kulikuwa hakuna contact umeona kati ya Clay Miller pamoja na mdogo wake au dada yake anaitwa Whitney. Umeona mpaka hapo? Na mchizi baada ya kuingia katika mji kwenda kumtafuta dada yake, inavyoonekana mapolisi yani walikuwa hana mpango wowote yani kumtafuta mdogo wake huyu. Umeona mpaka hapo? Ila kuna mwanamke mmoja hivi alisema kitu kimoja, bwana okay, watu ambao wamepotea katika maeneo mara nyingi yani hawapatikani. Umeona mpaka hapo? Kwa inavyoonekana mwanamke alikuwa anajua kabisa ndani ya misitu umeona kuna mchizi anaitwa Jason alikuwa akiishi, na akasema kitu kimoja kwamba kwa nini sasa msimuache huyu mchizi yani aendelee kuishi kwa jinsi anavyopenda. Ila vile vile pia ni kipindi ambacho watoto fulani vishua walikuwa wakiingia katika maeneo haya kwa ajili ya kufanya camping, na washikaji walikuwa wakiongozwa na jamaa mmoja hivi alikuwa akiitwa Trent, kwa sababu Trent sasa umeona katika maeneo wazazi wake walikuwa na nyumba fulani hivi ambayo kwa lugha ya mashenzeni kabisa tunaita cabin. Umeona mpaka hapo? Na siku zote kwa washikaji ambao wanafuatilia sana mambo ya horror movies, umeona kuna movie fulani hivi umeona ambazo zinahusu vijana ambao wanaingia katika makabini fulani hivi ndani ya misitu, na ndani ya hizo cabin mara nyingi yani wanakuwa wanashambuliwa na viumbe wa ajabu ajabu, wanaweza kawa magosti, majini au wauaji mbalimbali. Kwa hiyo movie vile vile pia ilitupa vibe fulani hivi ya ulimwengu wa mambo ya cabin haya. Na vile vile pia inavyoonekana jamaa yetu Trent huyu umeona alikuwa ni mtoto mmoja kishua, ile vile vile pia alikuwa na jeuri ya pesa. Kwa inavyoonekana ni alikuwa kama akiwaonea sana rafiki zake, na vile vile pia alikuwa mheshimu demu wake huyu anaitwa Jenna. Na vile vile pia tunaona hapa alikuwa na matatizo fulani kati yake yeye pamoja na mchizi huyu anaitwa Clay Miller katika harakati zake za kumtafuta mdogo wake huyu anaitwa Whitney. Na tunaona hapa Jenna anaamua kuchomoka kwenda kumsaidia Clay sasa kwa nia ya kumtafuta mdogo wake. Ila huku nyuma huku taratibu tunaona sasa umeona jamaa wetu Jason anaanza kuua mtu mmoja baada ya mwingine. Kwa mfano tuliona hapa kuna washikaji walikuwa ndani ya boti pamoja na demu wake, wote hao wanauawa. Na vile vile pia tunaona umeona anaanza kumuua mchizi mmoja anaitwa Chui, umeona kwa watu wengi waliuawa na mchizi anaitwa Jason. Na baadaye kabisa tunamuona Jenna pamoja na Clay wanatambua kitu moja kwamba okay, umeona katika maeneo kuna muuaji ambaye alikuwa akiua watu, ila kwa bahati mbaya sasa wakaamua wapige simu polisi, na tunaona baada ya polisi kuja na polisi pia anauawa na jamaa wetu huyu anaitwa Jason. Na mtu anayefuata kuuawa kwa mwingine alikuwa ni Trent katika harakati zake za kukimbia na kumwacha Jenna pamoja na rafiki yake anaitwa Clay wakiwa nyuma sasa katika ile eneo la Crystal Lake. Na baadaye kabisa sasa umeona katika harakati za kukimbia ni Jenna pamoja na Clay wanafanikiwa za kujua sehemu ambayo Whitney alikuwa amefichwa na ujamaa huyu anaitwa Jason. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya katika harakati za kukimbia tunamuona hapa mtoto mzuri Jenna anauawa na Jason. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati nzuri tunaona Whitney sasa anatambua kitu kimoja kwamba okay, umeona huyu Jason weakness yake kubwa kabisa ilikuwa ni marehemu mama yake anaitwa Pamela, na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa, bahati nzuri Pamela pamoja na Whitney walikuwa na muonekano unaofanana, na tunaona pa Whitney anatumia udhaifu umeona kumwadaa Jason, na kwa bahati nzuri tunamuona Clay hapa anafanikiwa umeona kufunga mnyororo Jason, na anafanikiwa sasa kumfunga katika sehemu ya mnyororo, na vile vile pia anafanikiwa kumpiga na kichuma katika kifua chake. Umeona mpaka hapo? Na hadi kufikia hapa Clay pamoja na Whitney wanaamini kimoja kwamba washamuua Jason, ila kwa bahati mbaya sana uchukua mwili wake huu na kuingiza moja kwa moja ndani ya maji. Umeona mpaka hapo? Na hapa baadaye kidogo tunaona Jason akichomoka ndani ya maji na kumkamata Whitney. Kumbe inavyoonekana Jason hakufariki dunia, na inavyoonekana mchezo wetu Jason alikuwa na roho saba kama za paka yani. Na tunaona hapa Whitney anaingizwa ndani ya maji, ila kwa bahati mbaya hadi sasa hatujapata mwendelezo wa hii reboot ya mnamo mwaka 2009. Ila vile vile pia hii movie itakusaidia kuelewa vizuri kabisa ulimwengu mzima wa movie za Jason, kwa sababu hapa katikati hapa kuna movie nyingi za Jason zilikuwa nzuri, especially kwa washikaji ambao wanapenda sasa ulimwengu wa Jason dhidi ya jamaa mmoja hivi anaitwa Freddy. Na vile vile pia kwa washikaji ambao wanapenda ulimwengu wa space, katika movie ya Jason X tulifanikiwa kumuona Freddy akiwa ndani ya space. Kwa in short, kuna movie nyingi sana za Freddy yani umeona pamoja na Jason hapa katikati.
Na kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.